Ndugu mtazamaji, karibu tena kupika na mimi, na leo nitaenda kukuletea mapishi ambayo yataitwa Kartoffelgratin kwa Kijerumani au kwa Kiingereza itakuwa inaitwa potato gratin. Na kama unavyoona mahitaji hayo hapo. Na ili tunda sijajua kwamba Tanzania lipo, si tunda ni vegetable. Sijajua kama Tanzania ipo, lakini inaitwa korabi. Pia tutakuwa na beetroot kama unavyoona. Hii beetroot imeshapikwa, ila wewe ukipata ile ambayo fresh bado haijapikwa itapendeza zaidi. Yani imepikwa na kumenywa. Pia viazi na carrot. Na pia unatakiwa umenye kama mimi hapo nimeshamenya vizuri. Pia nitaingia katika process ya kuosha. Chakula hichi unaweza ukachanganya na vegetable yote ambayo unaipenda. Unaweza kutia vegetable mbalimbali ambayo unapenda, hata unaweza kutia, yeah. Na hapo mimi nishakatakata tayari, na kama nilivyosema kwamba unaweza kutia vegetable yoyote, mimi huwaga napenda pia kutia hata njegele ndani yake. Njegele inapendeza zaidi. Na hivyo unakata size moja kama hivyo unavyoona, alafu unaingia katika kuosha tena katika mara nyingine. Osha vizuri, alafu unatakiwa uache maji yatoke vizuri, alafu uingie katika process ya kuanza kupanga katika ile ya kubekia. Na kwa beetroot hapo mimi nimetumia tu mbili, wewe utaangalia kutokana na ratiba yako. Na kama unavyoziona hizo tayari, mimi nitaingia tu katika hatua ya kukatakata, maana tayari zimesha nani, yani zimeshaoshwa kila kitu. Na nikishamaliza kukatakata kama hivyo unavyoona, zinaonekana vizuri na zita taste vizuri. Napenda sana hii chakula, yani kina taste vizuri. Sasa hivi tunaingia katika kupanga, na kama unavyoona hiyo ni ya kubekia kama lasagna nini, mimi ndo natumia hii hapa. Kuna watu wako na tofauti tofauti, wengine wanazo za chuma, mimi niko nayo hii hapa ya kigae. Na nitapanga mpaka vijae vyote, yani napanga kama hivyo unavyoona, yani kiazi, karoti hiyo, yani unapanga mpaka vimalizike. Nadhani umeona vizuri. Na tukimaliza hapa inabidi tuingie katika hatua ya pili. Mahitaji ndo kama hayo unavyoona hapo. Tutahitaji chumvi, tutahitaji hiyo sweet cream. Hii unaweza tu, hii sweet cream ni ya keki au ya nini, unaweza kutumia hiyo pia. Ya maana mimi naona hii hapa inakuwa kidogo inaleta uswiti. Pia wanaita hizo kungu Kiswahili. Hii tunatia kidogo, wanaita kungu. Ya hiyo inakuwa unaweka na yenyewe ina taste better. Pia pepper, salt and pepper muhimu. Hatua ya kwanza nitasaga hiyo kungu vizuri, kungumanga. Kama nimekosea uta comment hapo chini, ila kwa ninavyojua ni kungumanga. Oder Muskatnuss nitaisaga vizuri kiasi, si nyingi sana, lakini iwe tu kiasi, maana ukiweka nyingi sidhani kama itapendeza zaidi. Sinisotumia yote, kwa mfano hii natumiaga mara tano, na hivyo unavyoona hapo ndio ilivyokuwa. Pia nakuja kutia pepper sasa hivi. Taweka hapo vizuri, na nimeshamaliza, natia hiyo sweet cream yangu. Na nitatia tu kiasi kwa sababu hii mimi nimeshatumia before, si kama imejaa. Unakadiria tu kiasi. Kama unatumia ile ya kwenye kibeka kile, maana unazo tofauti tofauti za kwenye kikopo, unaweza kutumia tu kikopo kimoja. Pia nitaongeza na vimaji kidogo kwa sababu hii ni cream ambayo iko nzito, naongeza na vimaji kidogo tu, si sana. Kwa sababu ikiwa hiyo hivyo ilivyokuwa nzito nzito afu ukitia ndo viazi vinapata ladha. Kwa sababu viazi vinakuwa kidogo na uswiti sweet, kwa sababu ni sweet sana. Na koroga. Na nikimaliza mchanganyiko wangu nitakuja kuchanganya hapo. Kama unavyoona hapo naendelea kuchanganya vizuri hiyo sosi yetu ambayo tumetengeneza na sweet cream. Na hapo unaweza kutia vimaji kidogo ili hiyo chumvi iyeyuke vizuri.
Unavyoona hapo, unaona kama kuna sosi yetu ile pale inaonekana kwa mbali, na huo wekundu ni wa beetroot. Na sasa hivi tunaingia step ya tatu. Step hii tunatumia cheese kwa ajili ya kuweka juu, na nitatumia cheese hii hapa kwanza. Hiyo itakuwa mara ya kwanza, afu baadaye ndo nitakuja kutumia hiyo cheese nyingine. Na hapo kama unavyoona nitaanza ku-add cheese yangu juu, unaweka juu, unasambaza kote sehemu yote. Na unaweza pia kabla ya kuweka cheese ukapika kama kwa dakika 5 hivi, kwa sababu unajua ukiweka cheese afu moto ukiwa mkali juu itakuwa inaungua, alafu chini vitu bado havijaiva. So make sure kama uko na oven ambayo ina moto mkali unapika dakika 5, yani hiyo sosi tu na hivyo viazi, alafu baadaye ndo unakuja ku-add cheese kwa juu. Na huo ndo muonekano wetu hapo ulipo. Na sasa hivi tutaenda kutia katika oven na kusubiria kupika kama kwa dakika 20-25 katika oven yenye moto ambao ni 180 juu na chini, si moto mkali. Baada ya dakika 25 kama unavyoona imeshatoka hapo. Sasa hivi naenda kuadd ile cheese nyingine niliyokuambia nitakuja kuadd baadaye. Na hii cheese nyingine ni cheese ya parmesan, na yenyewe nzuri kwa spaghetti nini, na sipendagi niipike sana. Ukipika sana nahisi haitaste vizuri, yani upike tu kama vile dakika 10 tena, then chakula kitakuwa tayari. Yeah, kwa hiyo jamani, kama umeipenda video hii hakikisha una like, una subscribe katika channel yangu na vile vile una share na marafiki zako. Chakula jamani tayari kimesha kuiva, na chakula hichi unaweza kula na kitu chochote ambacho unakipenda wewe. Unaweza ukala na beef fillet, unaweza kula na chicken, unaweza kula na samaki, ni wewe tu mwenyewe ujichagulie. Na kwa leo mimi nitakula na salad. Hii salad nimeitengeneza mwenyewe hapa, na nitakuonyesha process zote kwa video inayokuja jinsi nilivyotengeneza hii salad, maana imetengenezeka vizuri. So pia usisahau kunifuata katika mitandao ya kijamii Maggeh New Instagram natumia. Ukinifuata kule kuna mambo mengi ambayo na post everyday things unaweza kaona. Pia nifuate katika Facebook Maggeh New. Bye, thank you for watching.